Na mtazamaji wa Indiana Media, Charles Msambia Lengelela. Bwana, leo nimekusogezea David Ekeke ambaye aliwahi kuwa kocha wa timu ya Alliance akawachukulia ubingwa. Leo hii tunamuona kwenye timu ya Young Boys ambayo inapatikana kaskazini mwa kambi. Bwana, lengo lake ni nini? Ukali wake ndo ule ule ambao tumeuzoea kutoka kwa Alliance au kutakuwa na mabadiliko kidogo? Na hapa amekuja kukutana na kundi dume kweli kweli, ambapo siku ya tatu atapepetana na timu ya SD, ambapo ni kitu ambacho timu ya Young Boys waga wanatamani sana wapate ushindi, lakini haijawahi kutokea. Vipi kwa utawala wake atafanikiwa? Mambo atakuwaje? Kwa hiyo nipo naye, tutazungumza naye. Karibu kocha, habari ya saizi?
Asalamu kaka, vipi?
Ah, salama. Mambo anasemaje?
Safi sana bwana Chazi Lengelela Msambia.
Yeah.
Hey.
Bwana, tumekuona umevalia uzi wa timu ya Young Boys. Hebu tueleze hali jinsi gani ambavyo umekuja kuikuta timu ya Young Boys, kwa sababu ilikuwa siku hizi mbili tatu ambazo tumeziacha hapo nyuma kutokana na ligi ambazo tumekwenda kuzishuhudia, Young Boys imeonyesha kiwango ambacho kipo down sana. Kwa jinsi ambavyo umekuja kuikuta, vipi, mategemeo yako ni yapi?
Sawa, nashukuru bwana mtangazaji. Mimi nimekuja hapa kusaidia hii timu ya Young Boys kutokana na jinsi tulivyoongea nao tukapanga mikakati ya ligi. Mimi naweza kuongea kwamba nitasaidia timu ili tufanye vizuri kutokana na uzoefu wangu wa kambini hapa.
Okay. Kwa jinsi unavyoiona, vipi, itakuchukua muda gani kuinoa vizuri ili ikae kwenye level yako ambayo wangu unatamani?
Bwana, kutokana na mazingira yetu ya kambi, sisi tuko tofauti na mambo ya Ulaya na nini. Wale wenzetu wameendelea sana. Sisi waga tunapambana kadri ligi zinavyoenda ndo tunapambana hivyo hivyo. Kila ligi ikija lazima upambanie kile ambacho kiko mezani. Kutokana na mimi nilivyochukua timu, inatakiwa msimu huu nipambane kama nilivyochukua timu. Yeah.
Kuna baadhi ya mapungufu ambayo uliyakuta pale?
Mapungufu yapo lazima wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji wao wetu ambao hawapo kwa sasa hivi. Kuna mchezaji mmoja ambao nilitamani sana nicheze naye, dogo mmoja anaitwa Dogo Germain, hayupo, yuko Morogoro kwa sasa hivi. Lakini kwa kikosi kingine naona wako sawa, madogo wapo, kina Chifu wapo, kina Ramos wapo, kina Tiero wapo, watacheza mpira, tutacheza mpira vizuri sana yani.
Okay, vizuri sana. Kwa jinsi ulivyoona timu, je, una ndoto za kufika mbali?
Kwa jinsi nilivyoona timu na ndoto za kufika mbali, kwa sababu mpira wa kambini mimi naujua, naelewa na ni mzoefu, maana naielewa sana. Kwa wachezaji wangu walivyo na jinsi tunavyofanya mazoezi, najua tu tutafika mbali. Kwa vyovyote vile lazima tutafika mbali, ni kweli kabisa yani. Yeah.
Kuna ingizo jipya ungetamani ifanyike, kwa sababu labda kuna baadhi ya namba ambazo bado hazijakufurahisha kutokana na viwango vya wachezaji ambao wanavyocheza hizo namba. Vipi, ungetamani upate support ili upate usajili?
Sawa ndugu mtangazaji, uko sahihi. Unajua kutokana na mazingira yetu ya kambi mambo haya yanakuwa magumu sometime, kwa sababu unakuta watu hawana fedha zipo na nini, lakini mipango ambayo iliyopo ni kwamba lazima nguvu iongezwe kidogo kutokana na programu ya kamati. Lakini hata na mimi pia nilikuwa natamani hilo lingekuwepo, ingekuwa vizuri sana, maana mpira mnapokuwa na wingi wa wachezaji ndo hapo timu inafanya vizuri. Yeah.
Okay. Vizuri sana. Siku hata tunakwenda kukutana na wapinzani wenu au timu ambao wewe umekuja kuikuta haijawahi kuifunga timu ya SD na sasa hivi wanakwenda kukutana. Vipi kwa ueledi wako na jinsi ulivyo unavyowafahamu wale, kwa sababu toka uwe kocha SD hawajawahi kupata ushindi, akina Shimito nilifahamu hilo, akina Pendo. Sasa hivi upo kwenye timu ya Young Boys ambapo waga wanakuja kujichotea alama tatu. Vipi kwa ufalme huu ambao unao kwa sasa hivi, hali itakuwaje? Au wategemee kitu gani mashabiki ambao wamekushikatia timu, wamekushikatia tamaa Young Boys kwa wakikutana na SD?
Sawa sawa, ni kwamba wale jamaa SD ni timu nzuri, wanapambana, wanacheza vizuri, lakini mimi nimewahi kukutana nao kama mara tatu toka nianze kukochi nikiwa D1, nimekutana nao, nimewafunga mara moja. Nikaja Alliance, nimekutana nao mara mbili, Nimewapiga mechi ya kwanza, nimewapiga 2-1 akiwepo Shimita. Mechi ya pili akiwepo Pendo nimewapiga 1-0. Kwa hiyo hawana rekodi ya kunifunga mimi kama mimi. Na kwa gisi nimekuja kwenye timu ya Young Boys, kutokana na rekodi yangu na wale jamaa wa SD, sidhani kama wana uwezo wa kunifunga, maana na wao wananifahamu kwamba pale kuna mtu ambaye anatusumbua sana. Ya.
Okay, mashabiki wa timu ya Young Boys unawaondoa hofu gani kutokana na jinsi hawana imani tena na timu yao, kutokana na awali walikuwa wakitegemea timu yao inawafikisha hatua nusu finali, mara kufika kwenye final, lakini ligi ambayo tumeziacha hapo nyuma walionyesha viwango ambavyo vipo down sana kuliko vile ambavyo wamekwenda kuvizoea. Vipi wewe umeingia, nini ambacho nakwenda kuwatoa shaka?
Sawa sawa. Mimi mashabiki wa Young Boys wao watulie, kutokana na zoezi ambazo tumefanya sisi kama timu na uzoefu wangu na gisi nimewatrain madogo, najua mpira tutacheza na waahidi tu wakae mkao wa kula. Yaani pointi 3 lazima tuchukue siku ya Jumatano. Hapo hamna wasiwasi kabisa. Madogo wako sawa, wametulia, wamefanya zoezi nzuri na hiyo kazi wataifanya, wataionyesha siku ya Jumatano.
Asante sana. Neno lako la mwisho kwa kamati nzima iliyoko Marekani na iliyopo hapa pamoja na wachezaji wako, nini ambacho unachokwenda kuwaeleza?
Sawa ndugu mtangazaji, mimi naweza kuongea tu kutokana na kamati iliyoko nje, na waomba sana waungane pamoja na kamati iliyoko hapa kambini ili wawe kitu kimoja, wafanye mambo kwa pamoja ili mechi ya Jumatano tupate ushindi, na mashabiki waje wengi sana uwanjani washangilie timu yao na waone kile tutakachokifanya. Timu iko sawa, wachezaji wako sawa, wana morale na wanataka kupata matokeo mazuri dhidi ya ese ya pili. Yeah.
Okay, asante sana mtazamaji wa Indiana Media. Charles Msambi Lingele, tulikuwa tukizungumza na kocha David Ekeke ambaye sasa hivi amevishwa mikoba ya timu ya Young Boys. Atakuwa na lipi la kuja kubadilisha kwenye timu hii ya Young? Mengi amekwenda kuyazungumza, ni swala sisi kumpatia macho tu tuende kuyashuhudia. Sina la ziada, ulikuwa na Charles Msambi Lingelela nikiwa na Don nyuma kamera. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Chao, alamsiki, bye bye.